Bwana Spika, mimi ni Walter, Bwana Spika, kutoka Kisii, Bwana Spika. Bwana Spika, nataka niongee kwa mada mbili peke yake sababu ya wakati, Bwana Spika. Bwana Spika, nataka niambie wananchi, nianze na mambo ya goons, alafu niongee mtu mwingine atuliza hapa, in whose hands are we safe? Bwana Spika, mimi nataka niongee na vijana wa Kenya na munisikize kabisa. Bwana Spika, mimi ninalaumu sana wabunge wetu ambao ni wa one term na two term, Bwana Spika. Bwana Spika, hao wabunge ndio wana ambao vijana wanawafanya kama goons, Bwana Spika. Juzi tu, Bwana Spika, tumekuwa na rallies hapa hapa na pale, mpaka baadhi ya vijana wetu hapa, Bwana Spika, wanatolewa hapa wanaenda kuwa goons, Bwana Spika. It is very shameful. Na uko hapa wewe unakashifu hiyo, na mbunge anatumia pesa ya government kukulipa, Bwana Spika. Bwana Spika, it's high time sisi kama vijana tutumie akili na common sense, tuache kutumia wanaona siasa, Bwana Spika. Bwana Spika, it is very shameful. Kuna mbunge hapa mmoja anatembeanga na rais, na lazima nimwambie ukweli. Rais anafanya rally yake mzuri, at the end of the day wananchi wanaanza kuibiwa, Bwana Spika. Huyu mbunge wa Lang'ata hapa, Bwana Spika, huyu anaitwa Jalango. Bwana Spika, huyu jamaa anatembea na goons, Bwana Spika. Bwana Spika, ukuje na jamaa wa one term, na mimi siogopi kuwasema hapa, Bwana Spika, kama huyu mbunge wetu hapa, Bwana Spika, wanatembea na goons, alafu wanapiganisha sisi kwa sisi, Bwana Spika, alafu tunakuja hapa kuwasifu. Why? Mbona tuwasifu? Ina saa hii sasa, Bwana Spika, sisi kama vijana tuache kutumiwa na wabunge. Wabunge wanatafuta popularity, lakini wanakutumia wewe. Imagine, Bwana Spika, mtu hata hujawahi panda gari, uko kwa gari ya mbunge umeshikilia juu hivi, anakimbia nayo 120 meters, Bwana Spika. Kilometers, Bwana Spika, I'm very sorry. Ukianguka chini kichwa ipasuke, anakuja kwenu kutoa shilingi 100,000. Shame on you, Bwana Spika. Vijana acheni kutumika na wabunge wa Kenya, watawaua mkufe wote. Jana nimeona hapa wengine hapa Kikuyu, Bwana Spika, wamekuwa funded na wabunge wetu, halafu mnakuja kwa hapa kupigia Raymond Omolo kelele. Acheni na Raymond Omolo afanye kazi yake.
Joey.
Mwenye anatumia vijana wetu ni wabunge, Bwana Spika. Bwana Spika, tuko na evidence. Acheni tafadhali Raymond Omolo, yeye ni PS.
Kabisa.
Hakuna mahali Raymond Omolo anahusika na goons.
Waambie.
Bwana Spika, mimi najua kuna hata wengine hapa wananiangalia na ni goons. Angalia tu venye wanaangalia. Bwana Spika, lazima tuambie watu kweli, Bwana Spika, sababu hakuna haja tutumike na shilingi 200, shilingi 3. Just imagine mbunge anakupea 2000 kutoka asubuhi mpaka jioni, maji ya 30 bob. Shame on you. Tuambiaje? Shame on you, Bwana Spika. Vijana acheni kutumika na wabunge, wanahatarisha maisha yenu. Bwana Spika, nikikuja kwa mada ya pili, Bwana Spika, hii wiki I've been very busy. Nimekuwa nyumbani Kisii, nimetengenezea William Samoei Ruto ground vizuri sana, Bwana Spika. Sikiza, sitaki kelele.
Bwana ongea, ongea.
Spika. Bwana Spika, hata saa hii nimetoka na chopa nyumbani, nimerudi hapa, Spika, Bwana Spika.
Sababu ya Ruto.
Speaker, for the first time. Speaker, for the first time. Kisii Nation, one minute, Speaker, please. For the first time, Kisii Nation. Ruto amevaa jezi ya Shabana, Bwana Speaker. Thank you very much.